Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
HEKAHEKA Unlimited.
Time ya HEKAHEKA ya leo, twende na HEKAHEKA.
Na nilivyokuwa navyo karibia wiki hii vyote mguu wa shingo mguu wa roho.
Uh-huh.
We twende tu, hakuna namna, inabidi twende, si ndio heka heka.
Aya, basi twende.
Tukio ambalo lilikuwa limetokea Moshi katika shule ya sekondari ya Scholastica. Ilikuwa tuende nao wiki ijayo kwa sababu ile tukio wiki ilokwisha, kwa sababu ile tukio lilitokea wiki ile nyingine ambapo kuna mtoto wa shule wa hiyo shule ya sekondari ya Scholastica, tuseme alipotea kama katika mazingira ya kutatanisha pale shuleni, na wazazi wakapelekewa taarifa kwamba kijana wenu hatumuoni.
Nakumbuka ile tukio hilo.
Ni kijana wa kidato cha pili, alikuwa na miaka 16. Sasa wazazi baada ya kuambiwa na jitihada zao za kushirikiana na walimu pamoja na jeshi la polisi kumtafuta yule kijana, lakini hakupatikana. Kwa hiyo mwisho wa siku wazazi walimtoa mpaka kwenye nani, kwenye groups za WhatsApp, walitumatuma picha za yule kijana kwamba mtoto amepotea hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye zilipatikana taarifa kwamba kuna mtu ameokotwa pembeni kwenye mto karibia na hiyo shule, kama kilomita 3 kutoka pale shuleni, lakini ashazikwa na site. Ushaelewa eh? Kwa hiyo baada ya wazazi kupata hizo taarifa kwamba kuna mtu ambaye amefariki na ameshazikwa na sisi, wazazi wakasema hapana, sisi tunaomba huyo mtu afukuliwe tumuone. Inawezekana kama ndio huyo kijana wetu ambao tunamtafuta. Na bahati nzuri ikawa ni kweli, kujiridhisha kwao, na ikawa ni kweli.
Katika kujiridhisha zaidi. Ndio.
Lakini sasa utata umekuja kutokana na mazingira ya kifo cha huyu mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa anasoma boarding. Umeona eh? Kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kiukweli kutokana na kifo cha huyu kijana. Wengine wanadai huyu kijana sio alipigwa sio na walinzi, wengine kitu kijana. Yani maneno mengi mengi yalikuwa yameongelewa. Mwakilishi wetu Busagaga ambaye yuko Kilimanjaro, yeye ndo ameweza kutusaidia kupata hii story yote kamili, na alizungumza na baba wa huyo kijana ambaye na yeye anatuambia baada ya taarifa kuwafikia kwamba kijana wao ametoweka shuleni katika mazingira ya kutatanisha, kufika pale na wao naweza nikasema kwamba ni juhudi za wazazi wenyewe, walijiongeza wenyewe, na wao ndio walienda kuomba polisi kwamba bwana, sisi ule mwili uliofukiwa tunaomba tupate kibali kutoka mahakamani tufukue, kwa sababu kuna habari ambazo walikuwa wameshazisikia sikia. Unajua mtu mpaka
Ndio hiyo ambayo nimetaka kuhisi kwamba nimetaka kusema nahisi kuna teteso utakuwa amezisikia sikia pia ya.
walizipata. Ehe, na ndio maana hata kwenda kufukua kwenye mwili baada ya kwenda kuomba kibali mahakamani, walipoambiwa kwamba zoezi litafanyika kesho kwa sababu muda kidogo ulikuwa umeenda, walilala makaburini kulinda lile kaburi, kukafanyika chochote, ule mwili ukatolewa.
Kwamba kusije kukafanyika chochote. Sawa.
Msikilize sasa baba mdogo wa mtoto ambaye anazungumza baada ya taarifa kuwafikia.
Tulipata taarifa ya mtoto kupotea sisi tarehe 7, japokuwa sisi tulikuwa hatujui alipotea lini. Tulipopata taarifa tukatoka Dodoma tukaamua kuja kufuatilia. Tulipokuja kufuatilia tukaenda shuleni kwao kwa ajili ya kupata information kama amepotea jina ilikuwaje. Kiukweli taarifa tulizozipata shuleni zilikuwa haziridhishi kutokana na mazingira tulio yakuta na information tulizokuwa tunazipata. Wakati tunafuatilia kwa kushirikiana na shule na watu wengine na kituo cha polisi cha Himo, tukawa tumepata taarifa kwamba kuna mwili uliokotwa mtoni karibia na shule, yani ni kwenye ukuta wa shule ya Scholastica mtoni kuna mwili ulikutwa. Tukajaribu kufuatilia, kuna watu wengine tukaenda tuka track information kwa watu ambao tulikuwa tuna act kwamba ni suspicious, lakini tukawa tumeshindwa kwa sababu kwamba kila tulikuwa tukifika hatua tunakwama, kwa sababu unafika hatua unakuta unajaribu kulinganisha matukio, lakini kuna sehemu unafika unakwama. Basi mimi nikaona itakuwa ni vema tukijaribu kufuatilia huo mwili uliokutwa huko mtoni ambao wanasema ni ulikutwa huko mtoni. Nikajaribu kuwasiliana na polisi pale Himo kuhusiana na huo mwili, wakasema kule taarifa walizipata. Walipopata taarifa wakachukua ule mwili wakapelekwa hospitali ya Mawenzi. Walipopelekwa hospitali ya Mawenzi, taratibu nyingine zikafuatwa, wakaenda kuuzika ule mwili. Lakini kipindi nafuatilia information huku nyuma, niliambiwa kwamba Humphrey mara ya mwisho anadisappear, kuna nguo alikuwa amevaa.
Umeona eh? Kwa hiyo baada ya Nani yeye baba mwenyewe kuwa sasa na uchunguzi wake, yani walijaribu kufuatilia kwamba imekuwaje, kwa sababu unajua mtoto yuko shule, kakabidhiwa shule, imekuwaje yule mtoto ameweza kutoka shuleni mpaka umauti umemkuta huko, mpaka yani imekuwaje? Na inavyosemekana kuna mtu pale shule alitoka, sio ni makamu mwalimu mkuu, lakini ni mtu pale shuleni ambaye aliambiwa aende akaangalia ule mwili na akarudi akasema kwamba mwili sio wa huyo mtoto. Umenielewa? Yani ndio, yani kulikuwa kuna vitu vingi vingi ambavyo vilikuwa vina watu, kwa sababu hiyo shule nasikia ina ulinzi na ina nidhamu kweli kweli. Imekuwaje mtoto ametoka?
Ndio.
Hata kama alitoroka sawa, lakini ilikuwaje baada ya hiyo?
Ilikuwa kidato cha ngapi msema?
Cha pili. Kwa baba mdogo akasema baada ya kufanya uchunguzi wake yeye mwenyewe kwa kina, yani ndugu wenyewe wa yule mtoto ilibidi wajaribu kufanya yani kila linalowezekana waweze kujua huyo mtoto amepotea yuko wapi.
Mimi baada ya kuchunguza, mimi binafsi lakini kuchunguza kuhusu mwili nikaenda kukutana na waliozika ule mwili, waliambia waliozika siku ya Jumapili. Nikaenda nikakutana na waliozika huo mwili hiyo siku ya Jumapili, nikajaribu kuwauliza, nikajaribu kuunganisha sasa matukio. Humphrey alivyokuwa amevaa na wale waliozika ule mwili waliniambia kwamba alikuwa amevaa kama nilivyoambiwa na wanafunzi, kwa sababu walisema mara mwisho hadi pia amevaa pensi singlet na soksi chini. Nikaona sasa kwa sababu tayari imeshaonekana kuna kitu kama hicho, ngoja niombe mahakama au serikali inisaidie ili tuweze kufukua ule mwili, tuweze kuidentify. Kilichotokea, wakanipa ushirikiano kwa kweli, tukafanikiwa kufukua ule mwili. Tulichokikuta ni akina tofauti sana na maelekezo ambayo tuliopata kutoka shule, kwa sababu kweli tulimkuta ana soksi na hiyo pensi amevaa na singlet. Kwa hiyo ndio maana tukafikia hatua hapo. Mpaka hapo tumeachia jeshi la polisi, naendelea na nini kinafuata. Humphrey jino lake moja lilikuwa lime crack hapa hapa chini hapa. Ule mtu tuliofukua, tulivyoangalia kwenye jino, ile jino linaonekana ni lenyewe. Na pia sio ni mtu mzima kama walivyotuambia huko nyuma, kwa sababu hata kinywa kilikuwa cha mtoto mdogo, hata kile kimo ni cha mtoto mdogo. Walisema marehemu alikuwa na ndevu, lakini marehemu alikuwa hana ndevu. Kwa hiyo tulikuwa tunadanganywa. Ndio maana ikabidi sisi tukaamini kwamba atakuwa ni Humphrey ndio huyo aliyekuwa amezikwa pale.
Umeona eh?
Kwa hiyo nataka kuniambia shule ilikuwa hajui kama alozikwa pale ni Humphrey.
Eti. Ndio nakwambia kuna mtu alitumwa akaenda karudi akasema alikufa mtu mzima sio mtoto, lakini baada ya wenyewe ndugu kuwa wameshasikia kitu wakasema hapana, sisi tunataka tumuone huyo mtu mzima mwenye ndevu alikuwa amefukiwa pale kwenye hilo kaburi. Umeniona eh? Sasa Busagaga alifika shuleni na akaenda kuzungumza na mkuu wa shule, lakini ukumbuke wakati huo huo mmiliki wa hiyo shule anashikiliwa na jeshi la polisi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo Busagaga alienda akazungumza na mkuu wa shule, ambapo mkuu wa shule anasema kwamba huyo mtoto alipata taarifa kwamba hayupo shule, na mwalimu wake ambaye alikuwa ana mtihani nao akampa taarifa kwamba mwanafunzi mmoja hayupo na nini, lakini Busa kuna maswali ambayo alimuuliza.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 10.
Ndio umetoa taarifa za kupotea kwa mtoto, eh?
Yeah.
Na wakati huo tarehe 7 mwili uliokotwa.
Sasa kwa tarehe uliokotwa mimi sijui uliokotwa lini. Kwa sababu mimi nimekuja kuipata hiyo taarifa kwamba mwili ulikuwa umeokotwa mtoni hiyo Jumapili, baada ya taarifa kuja kwamba ni vizuri watu wakaenda wakautambue huo mwili Mawenzi kama ndio wenyewe. Sasa kama ulitolewa tarehe 7
Na kutokuonekana kwa mwanafunzi ulisema ni tangia lini?
Taarifa mimi niliyoipata Ofisini kwangu ilikuwa Jumatano tarehe 8 saa 2 asubuhi.
Ofisini kwako? Tarehe 8
Na ilivyokuja ni kwamba jioni wakati wa jaribio la physics alikuwa hayupo, lakini mwalimu wa nidhamu alipofuatilia akaambiwa kwamba Jumanne hiyo asubuhi alikuwepo na wenzake walimuona, na akamwaga mpaka kiranja, akamwambia kwamba anaenda kwenye matibabu KCMC.
Kwa hiyo hiyo tarehe 8 mkakaa kimya, tarehe 9 mkakaa kimya, tarehe 10 ndio mkaenda kutoa taarifa.
Tarehe 8 hiyo nilimpigia mzazi. Baada ya kumpigia mzazi tukakubaliana tutafute, tuendelee atafute kule na sisi tutafute, tukiamini kwamba kijana yupo hai atapatikana. Lakini tulipokata tamaa kwamba tumuone, tukapeleka taarifa polisi.
Taarifa za kuokotwa kwa mwili nyinyi mlizipata lini?
Mtu kama mimi, nilipata Jumapili, na nilipataje kwamba mkurugenzi huyo kaniambia kwamba amepata taarifa Kwamba kuna mwili uliokotwa mto umepelekwa Mawenzi.
Na kuna jambo moja Busagaga aliwaambia kwamba shule yenu haizungumzwi vizuri, pamoja na tukio hili yameunganishwa na matukio mengine. Akawa anajaribu kumuuliza mkuu wa shule kwamba hilo analizungumzia.
Hamzungumzi vizuri na inawezekana labda na watu mbalimbali na majirani pia kwamba kuna matukio ya aina hiyo yamewahi kutokea huko nyuma labda,
Hapana, hili ndio la kwanza.
na labda vifo ambavyo vinatia shaka kwa wanafunzi.
Hapana, ni kwa kifo cha mwanafunzi kwa mazingira haya.
Inaweza kawa sio kwa mazingira haya, inaweza kawa kwa mazingira mengine.
Ni hili tu. Hili tu. Kuna lingine.
Okay. Una muda gani hapa shule?
Kwa mkuu wa shule. Kwa tangu 2005 ni tukio la kwanza kutokea aina hii.
Kuna watumishi ambao mmewafukuza kazi hapo nyuma, nikiwa na maana ya inawezekana patroni, walinzi na kadhalika.
Ya kuna walinzi. Ya walinzi walikuwepo, waliondoka.
Walinzi hao wameondoka lini? Kabla ya tukio au baada ya tukio?
Waliondoka kabla tu.
Lakini Busa hakuishia hapo. Busagaga alienda kuzungumza na kamanda wa polisi kutaka kujua na wenyewe baada ya kufanya uchunguzi wao nini ambacho wamekigundua.
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna watu walioshikiliwa, watu wapatao 11. Kuanzia siku ya kwanza walikuwa 4 na mpaka sasa hivi watu 11 tumewashikilia. Ni kwamba enyi wamiliki wa shule za binafsi hata za serikali, dhamana ya kutunza watoto ni ya kwenu, na pindi mtoto anapopotea, chukua taarifa na sheria zinazohusiana na shule. Ikishavuka mipaka ya shule, nenda kwenye mamlaka husika, toa taarifa. Hapo ndipo utakuwa umefuata utaratibu mzuri, kwani sasa hivi sheria za shule zina mipaka yake, na hata huyu mwanafunzi aliyefariki alikuwa ameshavuka sheria za mipaka ya shule. Ilikuwa sasa ni sheria za nchi, ambayo ni jeshi la polisi ndilo linahusika na sheria na utaratibu mzima. Na pindi mtoto anakopotea, ni lazima na ni muhimu kutoa taarifa kwenye kituo chochote cha polisi ili jeshi la polisi lianze kufuatilia kwa karibu zaidi, kwani kuchelewa kunaweza kukasababisha kukawepo na hali ya kuvuruga mtiririko mzima wa matukio ya mtoto amepoteaje poteaje, na mpaka anakutana na madhira mengine ambayo yanaleta sintofahamu.
Haya.
Kamanda Hamisi Isa naona ametupa ushauri.
Tumsikilize sasa.
Familia ya mtoto walikuja na plan B ambayo pia ilitusaidia hata sisi. Waliweza kusema kuwa mtoto wao ni mtoto ambaye tayari amefariki, na moja kwa moja walisema wanahusisha kifo hicho na mmiliki wa hiyo shule. Kama kawaida, jeshi la polisi tuliweza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza kabisa ni kumweka huyo mmiliki katika shule hali ya usalama, kwani wameshamtuhumu kuwa ndiye muhusika na tukio hilo. Tulimweka kwenye usalama wake kwanza, na huku tunaangalia, je, kuna moja ama mbili ama ABC zinazohusiana na tukio hili, kama kweli anahusika. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, yuko chini ya mikono ya polisi, na tuliendelea na uchunguzi huo. Baadaye kulisikika taarifa ambazo ni kweli, na taarifa hizi zilifika polisi. Kuna kijana ambaye aliokotwa ambaye hakujulikana ni kijana wa wapi. Maiti hiyo iliokotwa mnamo tarehe 7 na kufikishwa hospitali ya Mawenzi, na ilipofikishwa hospitali ya Mawenzi, kilichofanyika pale, ile maiti ilikaa mpaka tarehe 12, na kwa kuwa ilikuwa imetoka kwenye maji, alionekana kama mtu aliyekufa maji. Maiti ile ilivimba na ilianza kuharibika, na ilipowekwa pale tarehe 12 hiyo maiti ilizikwa na manispaa. Baada ya kuambiwa maneno kama hayo na maiti tayari imezikwa, polisi tulianza swala la kufuatilia hiyo maiti na tuliomba kibali mahakamani, na maiti hiyo ilifukuliwa mnamo tarehe 17. Na baada ya kuifukua hiyo maiti, maiti hiyo inahitaji vipimo maalum. Familia iliiona hiyo maiti. Baada ya kuiona hiyo maiti, kuna mambo yaliyotokea pale ambayo yanaendana na uchunguzi, na tunaendelea na uchunguzi. Na tuseme kuwa tunawahakikishieni kuwa uchunguzi na haki itatendeka kuhusiana na tukio la kijana huyu kupoteza maisha yake akiwa shuleni, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kabisa ya kiuchunguzi ambayo siwezi kuisema hadharani, karibia uchunguzi, na tunaendelea nao, na mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 50% kufanikisha jambo hili, kuweza kubaini ukweli wa swala hili.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro, umemsikia eh?
Yes.
Ameahidi kwamba
Ametupa matumaini kama
haki itatendeka, sheria itafuata mkondo wake. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa kutokana na kifo cha huyu mtoto. Maneno ya pembeni pembeni ya watu kwamba yule mtoto amepigwa pale pale shule. Ehe, kwa hiyo yani watu hayo maneno ya pembeni, unajua maneno ya watu kwamba sio alipigwa pale, si baada ya kuona amekufa akaenda akatupwa.
Katika kufuta ushahidi sasa.
Yani vitu kama hivyo vinazungumzwa vingi tu. Na ndio maana ndugu wenyewe baada ya kupata hizo taarifa, yani hawakuridhika kwamba mtoto wao eti amepotea, kwamba eti ametoroka shule, kwa jinsi wazazi wanavyomfahamu yule mtoto.
Wanavyomfahamu. Alafu kuna swali moja hapa najiuliza kichwani. Wamesema kwamba alizikwa nani?
Na nani manispaa?
Manispaa ndio inasema nani aliwapa taarifa au?
Asimaiti tu iliyokotwa. Mwananchi tu alienda polisi, polisi kutoa taarifa, ile maiti ikachukuliwa ikapelekwa hospitali. Kwa hiyo baada ya kufika hospitali ndio haikukaa sana kwa sababu inaonekana ilikuwa kwenye maji, ikabidi wafanye nini?
Wazike moja kwa moja.
Wazike. Kwa ndugu, lakini kwa sababu ya tetesi na kweli yani walichokishikilia ndio ambacho kilitokea, kwamba sisi kijana wetu hajapotea, kwa jinsi tunavyoambiwa hawezi kutoroka shule, huyu atakuwa amekufa, tunaomba tukafukue hilo kaburi la huyo mtu ambaye ameokotwa, mnaodai kwamba ni mtu mzima. Pamoja na kwamba aliambiwa kwamba ni mtu mzima, lakini ndugu akasema hapana, tunaomba kibali.
Hivyo hivyo tu.
Na kweli wakamkuta ni kijana wao.
Da.
Na hivi ninavyozungumza, watu 11 wote ambao wamekamatwa na jeshi la polisi leo hii wamepandishwa mahakamani. Busagaga yupo huko.
Sawa.
Ehe.
Kesho tutapata mrejesho zaidi.
Atatuambia
Nini ambacho kimeendelea. Kesho tena siku.
Ndio.
Insha Allah tutakutana hapa hapa kwenye Leo Tena. Mwendelezo huo utaendelea kupata kesho.
Mimi naitwa Geah Habibu.
Wewe.
Jose Mara.
Askofu Kateki ni mimi ni kijana wa Dr.
Wewe Dr. Shika maliza bwana.
Shika, sio Dr. Shika.